Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika kashata za nazi kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza mapishi haya, katika pani yako ama katika sufuria utaweka maji kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, iliki kijiko nusu kidogo, rangi unaweza kutumia rangi yoyote upendayo, utaweka kijiko nusu cha chai, arki ya vanila kijiko nusu cha chai, na utakoroga kila kitu vizuri, uache itokote mpaka inate. Utawacha shira yako ipikike mpaka ivutane na kunata na kuwa kama hivi. Imenichukua takribani dakika 7 mpaka 10. Na mwisho kabisa nitaweka chicha za nazi vikombe viwili. Nimetumia chicha za nazi za pakiti ama unaweza kutumia chicha za nazi zilizokunwa, hakikisha usiichuje. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Ukishamaliza kuweka chicha za nazi, utapika kashata zako takribani dakika 4 mpaka 5 mpaka utakapoona mchanganyiko wako unavutana na kuwa kama hivi. Baada ya dakika 4 mpaka 5 kashata zako za nazi ziko tayari. Utachukua kibao cha chapati, utaweka mafuta na kisha utamimina mchanganyiko wako wa kashata juu ya kibao kama unavyoona katika video. Kwa kutumia spatula ama mwiko utatandaza mchanganyiko wako wa kashata kwa shepu ya duara ama shepu yoyote na utawacha zikauke kiasi. Kabla ya kashata zangu kukauka kabisa, nitaweka alama ya kisu kama unavyoona katika video ili iwe rahisi kutoa kashata zangu wakati zitakapokauka. Imenichukua takribani nusu saa hivi kwa kashata zangu kukauka kama hivi. Ikiwa utataka kashata zako ziwe kavu kabisa, basi utaziwacha kashata zako zikauke kabisa, na zikiwa tayari utazitoa katika kibao chako cha chapati. Na kashata zetu za nazi ziko tayari kama unavyoona katika video, na andaa katika sahani. Andaa kashata zako za nazi kwa kikombe cha kahawa ama chai na enjoy kashata zako za nazi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.